Leo ndani na nje ya nchi. Jina langu ni Safina Yasin. Na kubwa tulionayo siku ya leo ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya mkutano wa kihistoria wa kukutana na wahariri wa vyombo vya habari nchini pamoja na waandishi, huku wakiuliza maswali, mojawapo ikiwemo tuhuma za rais kubinya demokrasia. Rais Magufuli amesema mwaka mmoja wa uongozi wake ameweza kupunguza msukumo wa kisiasa ambao ungeweza kukwamisha juhudi za kuwafikia wananchi. Makina Sovelwa na taarifa zaidi.
Ni mwaka mmoja tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kuingia madarakani, na wakati akitimiza umri huo, Dr. Magufuli anafanya mkutano wa mahojiano na wahariri pamoja na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari nchini Tanzania katika kujadili tathmini ya uongozi wake kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja. Kumekuwa na malumbano mengi juu ya uongozi wake kuingia madarakani, huku wengine wakidai kufinywa kwa demokrasia kwa kipindi hiki. Na hapa Magufuli anasema yeye hajafinya demokrasia.
Katika kazi yoyote, kritiki ni kitu cha kawaida na pongezi ni kitu cha kawaida. Hiyo ni kawaida. Lakini ni ukweli ni kwamba katika muda wote niliochaguliwa kuwa rais sijasuppress democracy, na bahati nzuri na promote democracy, na ndio maana unaona bunge linaendelea vizuri, na ndio maana unaona uchaguzi umefanyika hata hapa Dar es Salaam. Kuna maeneo wamechagua Ukawa na kuna maeneo wamechagua CCM. Hiyo ni democracy. Mikutano yao ya ndani ya vyama mmekuwa mkishuhudia, na mimi nakumbuka juzi juzi palikuwa na mkutano hapa wa chama fulani, wakagombana wenyewe, wakafukuzana wenyewe. Hiyo ndio democracy. Sasa sifahamu kama ni democracy, tunataka democracy ya namna gani? Democracy lazima iwe na mipaka yake. Kwa hiyo hakuna suppression. Tunachofanya ni kulingana na katiba na maadili ya nchi yetu. Huwezi ukafanya siasa miaka yote. Baada ya uchaguzi lazima watu wa concentrate na mambo ya production.
Waandishi na wahariri waliofika katika mkutano huo wamekuwa na maoni tofauti, huku wakipongeza hatua hiyo na kuhitaji Mheshimiwa Rais kufanya hivyo mara kwa mara.
Serikali ilikuwa imeshajipanga na mswada huu kwamba utapita tu, na ukishakuwa umepita, rais amesema ukiletwa kwake atasign. Katika hali ya ukweli huwezi kuniambia kwamba mswada huu umekwenda tu na yeye hakujua au hakuambiwa chochote. Alijua na anasema aliletewa draft akaiona, ameridhika nayo. Kikubwa ambacho nilikuwa na hofu nacho na ndio kweli kimedhihirika ni kwamba rais hataki kudrag mambo yaende taratibu, subiri turudi nyuma, twende mbele, twende nyuma. Hata wakati anajibu swali lenyewe ameanza na kueleza kwamba tangu mwaka 2011 jambo hili linazungumzwa, turudie tena tuzungumze. Kama ni mipango ya kuzungumza hiyo imezungumzwa, lakini mimi binafsi kama mwandishi siungi mkono alichoamua kufanya. Hiyo ndio ukweli, siwezi kuunga mkono kwa sababu mswada huu tunajua na matatizo makubwa, bado haukuwa katika hali ambayo ingeweza kuwafaa zaidi wanahabari.
Mimi kwa upande wangu kama mwanahabari mimi na support. Naweza kusema kwamba ni kweli mswada huu ulikuwa umechelewa. Mimi nitamani hata toka mwaka 2011 ungekuwa umeshapita. Leo hii tasnia yetu inadharaulika sana. Kuna watu ambao wameingia wakati mwingine kwa kuvamia fani hiyo, kwa lugha nyingine wanaitwa makanjanja. Wamekuwa wakiharibu sifa ya tasnia. Mimi nadhani tukiwa na chombo ambacho kina regulate kazi zetu za waandishi wa habari, yani tutambulike wakati mwingine tu na certificate kutoka kwenye bodi yetu ya wanahabari Tanzania. Nadhani itakuwa jambo la msingi sana, na mswada huu ukipita itakuwa ni maslahi kwa Tanzania na kwa jamii kwa ujumla, kwamba kwa kila ambacho tumekuwa tukilia kwa muda mrefu leo kimetimia. Huu utaratibu ambao ameonyesha rais wa kuweza kuzungumza na wanahabari, mimi nashukuru sana, nimepokea maswali mengi sana waandishi habari na kazungumza vitu vingi sana, lakini pia asiishie hapa tu. Tunakumbuka marais wawili waliopita nyuma, kwa mfano Rais Mkapa na Rais Kikwete, walikuwa na utaratibu wa kuzungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari kila mwisho wa mwezi. Nadhani hata Mheshimiwa Magufuli angetumia utaratibu huo pia, mbali ya kuongea na wanahabari tu peke yake, azungumze pia na Watanzania kupitia vyombo vyetu vya habari vya hapa nchini kwa ajili ya kuweza kutayarisha vitu hivi vitatu.
Kwangu mimi naweza kuelezea kwamba mkutano huu ulikuwa ni wa kipekee kwa sababu imeonyesha rais kweli alikuwa na nia ya dhati ya kuzungumza na vyombo vya habari, kwa sababu wengi tulikuja na mtazamo kwamba kuna watu wamepangwa kuuliza maswali, na ninaamini kabisa hivyo ndivyo tulivyokuwa tunaamini, lakini maswali yalivyoanza, Rais Magufuli akaonyesha kwamba alidhamiria kweli kuongea na waandishi wa habari baada ya kuruhusu yeye mwenyewe, ambapo ilifika pahala akasemaje, akaanza kuchagua mwenyewe wa kuuliza maswali. Kwa hiyo ulikuwa ni mkutano wa kipekee, na rais ninasema alidhamiria kweli kuongea na waandishi wa habari na ndivyo alivyofanya.
Rais Magufuli pia amegusia kufilisika kwa baadhi ya benki nchini Tanzania kunatokana na watu wengi ambao si waaminifu, ambao walikopeshwa kiasi kikubwa cha fedha na benki hizo na kushindwa kuzirudisha, na wengi wao ni wanasiasa wakubwa nchini hapa. Makrina Siovelwa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Naam.